Kwa sababu huyu ni wa kwako, umepewa wa kwako.
Mm. Yaani unazungumzia sasa mkeo sasa kwamba uwe na moyo mweupe, kwamba usifiche kitu.
Yaani unaficha halafu unamkasirikia mkuu wawili tu, mnamkasirikia nani?
Mm.
Ni kama wewe umejikwaa kwenye kucha, kidole gumba kimekusha, halafu nakata kidole.
Mm.
Unaona?
Sijui baba, maisha ya tulionao sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ni kama watu wanaoana, lakini ni kama watu wawili tofauti, sio mtu mmoja tena, kwa sababu unakuta kila mmoja ni kama hamuamini mwenzake. Mtu atanunua kiwanja huko eti mke wake ajui, au sijui atafanya vitu gani huko mume wake ajui. Kwa hiyo sijui tunaishi na ndoa za design gani, lakini tuko kwenye wakati mgumu sana.
Wakati wetu ni mgumu sana, lakini pia ni mwepesi, kwa sababu unajua problem kubwa ni vijana kujitayarisha.
Mm, mm, mm,
Kwa mfano mi nasema, mimi kwa mfano nilipotaka kuchumbia, na nilipokuwa nachumbia, nilimwambia kila siku Mungu, nataka niwe mwanaume bora.
mm, mm, mm,
Sio kama nataka mwanamke mzuri, nataka niwe mwanaume bora kwa huyo utakayenipa, na Mungu anaweza kutekelezea.
mm, mm, mm,
Sasa kama hujitayarishi na Mungu, na hii ni kazi ya Mungu alitoa pale siku ya sita ile, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi, ninyi ni mwili mmoja.
mm, mm,
Ndiye alisema pale. Sasa ukiamini maneno haya lazima ujitayarishe na mwenzako ajitayarishe.
mm, mm,
Lakini ukifikiri tu ya kwamba mimi nimepata, utakuwa umepatikana.
mm, mm. Kwa hiyo unawaambia nini watoto wa kiume hivi sasa au wanaume ambao wako kwenye ndoa? Nini mashauri yako kwao au kwetu?
Mimi mashauri yangu ni kwamba usifikiri ya kwamba unaweza kujitayarisha peke yako.
Mm,
Lazima kwanza umwambie Mungu, nataka niwe nini, nataka kufunga ndoa, nataka mwanamke gani, sio mwanamke gani, mimi niwe mume wa namna gani kwake, kwa sababu wewe ndio unaitaka na wewe ndio unaichagua, na yule pia anaitaka na ndiye anaichagua.
mm. Mimi wa namna gani? Ya? Mm, mm,
Sasa ni mwanaume gani, mimi niwe mume wa namna gani? Mungu, nataka mke ambaye ni mimi naweza kuona ya kwamba ni huyu ndiye mwenzangu.
mm,
Maana ukitazama pia Mungu aliposema ya kwamba nitamfanya mtu kwa mfano wetu, akamfanya mtu mke na mtu mume, akamfanyia mwanamke mbali, akamleta kwa Adamu, si ndio?
mm, mm,
Adamu alimpokea, amempokea kwa sifa zipi?
mm,
Kama wewe ni nyama, mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
mm. Kwa wangu ya. Mm,
Na huyu mwanamke kaitikia amina, maanake nimekubali.
mm,
Unaona? Hata ukienda kwenye katika Biblia wameandika mambo mengi sana juu ya ndoa.
mm,
Unaona? Kwa kawaida ni nafsi. Sasa nafsi lazima umwambie Mungu, kwa sababu ni utu.
mm.
Lazima umwambie Mungu, mimi nataka nini. Basi.
Okay.
Sio kama mimi na uwezo wa kufanya hivi.
Umekuwa kwenye kamati ya usuluhishi wa mambo ya ndoa au kanisani?
Alafu tuna nimekuwa nimefanya sana mpaka leo.
Matatizo gani ambayo ni common yanajitokeza kwa wanandoa wengi? Matatizo ya aina hii.
Utayari.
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 Utayari kwa maana
Kwa maana ya kwamba wewe umempokeaje, usimpokee mwenzako with suspicion, ama usimpokee mwenzako kumtegea.
yaani kwa maana kwamba matatizo mengi unayokutana nayo ni kwamba watu wanakuwa hawana utayari.
Hawana utayari, yani ni kwamba hakufunua moyo wake.
Mm,
Wewe katika uchumba ni lazima mwenzako akujue.
mm,
Akujue ya kwamba kitu hiki na hiki na hiki ndapata kwake, mimi nakurudisha kwa style gani.
mm. Okay. Okay.
Lakini ikiwa wewe unaficha,
Mm,
sasa akija kugundua,
mm,
Ukishafunga ndoa tena ni too late.
Mm.
Lazima mjuane kabla ya kufunga ndoa.
Na ziko ndoa ambazo mmezipatanisha watu wakaweza kurudiana vizuri wakaendelea, na zipo ambazo watu wamekataa kabisa kupatana na zikaenda zikafa.
Nyingi. Zikafa.
Okay.
Nyingi sana tumezirekebisha, pengine tatizo ni dogo sana.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa, nakushukuru sana baba, Mungu akubariki.